Watu wengi wamezoea like mtu anajidesign mwenyewe kwenye kila kitu from the scratch. Na wewe then sasa hivi ndo tumeona watu wameanza kuamka kwenye kujua kwamba okay, naweza nikamtumia designer fulani akanivalisha. Ugumu gani ambao unaupata?
There are many challenges, firstly. Yani, sometimes I feel like wasanii, how do I put it into words? Do you want to help me? Do you, yeah.
Kama naweza nikaielezea hiyo kidogo.
Oh yeah.
Yeah.
Sisi tunatamani sana kusaidia industry kwa sababu ukiangalia kipindi cha nyuma, fashion na designing industry ilikuwa inaonekana kama ni kitu tu cha entertainment, lakini kwa sasa kuna mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika.
Okay. Yes.
Sasa as far as tukiwa tunaelekea huko, ndoto yetu kubwa ni kuona kwamba mastaa wetu, especially A-list ya mastaa wa Tanzania, wanakuwa kwenye mionekano ya designings za kidunia. Kwa hiyo sisi kama kampuni tumekuwa tukijaribu sana, hata pale ambapo tunaona kwamba wasanii labda kipato chao kipo chini, kujaribu kusaidiana kuaddress, lakini sasa changamoto kubwa ambayo tunaipata ni ushirikiano wa wasanii, kwa sababu msanii unaweza ukamvalisha, acha tu kwamba asikutag, asikulipe, bado anaweza hata kukutagi tu kwamba aliyenivalisha ni designer fulani na nini.
Ni fulani.
Kwa hiyo kidogo hiyo inakuwa ni changamoto kwetu, kwa sababu sometimes unaweza ukajitolea kwamba nimsaidie msanii nimvalishe, lakini kupata ile tag inakuwa ni changamoto. Lakini pia ukiangalia Anjali bado ni binti wa Kihindi. Kwa hiyo kuna ubaguzi pia sometimes.
Oh yeah?
Yes, kuna ubaguzi sometimes.
Yeah.
Baadhi ya mastaa wanakuwa wanamchukulia kama huyu Muhindi bwana. Watu pia, kwa hiyo kidogo kunakuwa na hiyo changamoto. Yes.
The Switch.